Mko?
We, sijaona siku nyingi.
Nimependa vile umehandle hiyo kesi bana.
Hao jamaa unajua shazoea bana. Kila saa kesi mara huku mara huku kesi kesi.
Hey!
Ah,
Ah, lakini na ndio maana mimi nakupenda kesi kama hizo naweza handling haraka haraka sana.
sasa unajua the other company actually tulikuwa tumewapelekea memo vizuri, tukawaambia kila kitu. This is how you should do and this is the payment. Mimi nimewaletea mpaka invoices zote kila kitu.
Imagine huyo mama anasema hataki kuona payment, ati haijaingia, ati nini ameleta furugu nini.
You know what happened?
Na
Yeye kwanza nilimpelekea form za sign. Akakata, akasema she has another meeting. The other guy akakataa, hataki kudeal na huyo madam. So the guy calls me, kanaambia nataka kudeal na mimi. So we sealed the deal na yeye. Sasa huyu madam kitu imeleta shida ni yeye kujua ati how comes huyu jamaa ananitrust mimi kumuliko.
Hey.
Unaona?
Yaani hiyo huyo mama angeleta bwana mess bwana kwa hiyo hey.
Ah, ah, kwanza alafu unajua mimi humwambia kila saa.
Hey. Na na na, na alafu tena kitu kingine, bosi yangu ako hapo bwana, anataka kunimess kwa boss bwana.
Ah, lakini wa jamaa anajua.
Ah, but umehandle mzuri.
But that guy knows. Unajua ikifika kwa kazi sometimes, yeah, that's how you should be working.
Umehandle mzuri kabisa, nimependa. Mwende.
Yes boss.
Hebu nisaidie na kuna chapati hapa, hebu nisaidie na chapati na juice at least nikule. Eh, nasikia njaa.
Chapati zimeisha. Hakuna chapati.
Chapati zimeisha?
Eh.
Aje, na si jana nilisikia mmepika mifuko mbili yote na nimekula tu asubuhi chapati tatu peke yake.
Imeisha zote.
Ai, aje na mimi nimekula chapati tatu peke yake.
Eh, chapati tatu. Gavana, uko na shida gani umeanza kuhesabu chakula ndani ya nyumba?
Ah, ndio.
Unataka tukipika chapati kwa hii nyumba gavana tukuletee uhesabu? Ndio hizi chapati hesabu, gawia kila mtu yake. Hivyo ndio unataka?
Hakuna ubaya Mama Angel.
Mm.
Tulikuwa tunaulizia chapati kama iko kama iko.
Tu, tu wewe na nani? Hata wewe unaulizia chapati Kelly.
Ah, msiniingize kwa mambo. Wewe si ulinikataza kula hapa, mimi sikuli hapa bana. Chapati zenu malizaneni tu huko.
Eh, better.
Mimi usiniweke kwa mambo yako.
Ulikatazwa kula hapa?
Mimi sikuli hapa bana, siku tatu nilikatazwa kuoga na kula, sikuli hapa. Hata nitakwenda huko nje kuoga.
Mama Angel. Mama Angel, hebu niangalie. Kwani unakataza ndugu yako kula kwa hii nyumba shule?
Anajua chenye alifanya. Mbona sikukataza Rafael ama nikataze Mwende? Yeye anajua kitu chenye alifanya na nimempea punishment.
Ah, acha mimi bana ni toke hapa bana.
Punishment. Mama Angel, ndugu yako kutoka ndugu mwenye anakufuata. Ulimnyima chakula kwa nini?
Nilimtuma supermarket akakataa.
Supermarket? So hapa. Mama Angel, hapa supermarket hapa ndio unasema ulimtuma akakataa. Wewe ndio unanunua chakula kwa nyumba?
Si mimi lakini mimi ni sister yake mkubwa. Mbona anisikii?
Okay, wewe ulikuwa unafanya nini?
Mimi mguu ilikuwa inaniuma, nilikuwa nimechoka.
Mama Angel, hii upuzi yako wacha nikuambie siku moja Mama Angel wewe. Ni vile mimi sitaki kupiga mwanamke, but Mama Angel wewe. Mama Angel.
Gavana, hata unanikelelesha tu bure. Kaa chini kwanza nikuelezee venye kulikuwa.
Mimi unaniambia mimi nikae chini. Unaniambia mimi nikae chini. Wacha nikwambie Mama Angel, nimejaribu kukutolerate, lakini sasa saa hizi mahali imefika naona nikufukuza. Unanisikia?
Mi hata sikuwa serious governor. Mi nilikuwa tu na so wache tuongee kama tuko nini governor.
Saa hizi sitaki uniambie mambo ya wacha tuongee. Nani mwenye nyumba? Nani mwenye nyumba?
Mimi hata sikuwa serious governor. Mimi nilikuwa na jokes. In fact,
Na sitaki kujibizana na mimi Mama Angel. Nakwambia sitaki kujibizana na mimi Mama Angel wewe.
Mwende. Mwende.
Usijibizane na mimi hata kidogo.
Hebu kuja hapa.
Unanisikia? Mimi ndio mwenye hii nyumba. Na mimi ndio nafanya nasema final say kwa hii nyumba. Unanisikia?
Kwa nini Kelly hakuli kwa hii nyumba? Kuja usimame hapa, mbona brother yangu hakulagi kwa hii nyumba?
Si wewe uliniambia nisikuwe nampea chakula.
Haujui jokes wewe. Brother yangu namnyima chakula, hujui jokes.
Mama Angel, mimi nakujua venye kwangu na transit zako unasema na ukelesha mama.
Unataka kuingilia maneno ya familia?
Hebu niambie ilikuwaje?
Yaani niambia nisikuwe napea Kelly chakula.
Alafu wewe pia unakataa
Atakuoga.
Na ndio sasa mimi nasema ilikuwa jokes governor.
kumpea chakula kama nani? Nyamaza, mimi nasema nyamaza. Kwa nini na wewe unakataa kumpea chakula kama nani?
Kama nani? Wewe ni mwenye nyumba. Wewe mbona unaingilia maneno ya familia? In fact kulikuwa natafuta reason ya kukufuta kazi. Na kufuta kazi leo wewe.
Hakuna mahali Mwende anaenda. Mwende, nataka kunieleze vizuri sana. Kulienda aje kwa hii nyumba?
Aliniambia nikimpea chakula atanifuta kazi.
Alafu Mama Angel, mimi nimesema nyamaza.
Alafu wewe hujui jokes.
Nikiongea unanyamaza saa hizo, unasikia? Mwende, ilikuwa aje?
Walikuwa wanakeleleshana hapa na Kelly akaniambia nisikuwe nampea chakula na nikimpea atanifuta kazi.
Okay, na sasa wewe ulinyima kile chakula kama nani?
Jibu swali kama nani?
Na Mama Angel, nimesema nyamaza. Mimi nimekuambia nyamaza tafadhali. Na nitakosana nawe vibaya sana na unanijua. Mimi najua unanijua vizuri sana. Unataka nirudi venye nilikuanga?
Ah, pia wewe sinafaa unisikize governor. Huyu mbona anaingilia maisha yetu kwa hii nyumba?
Nimekuuliza swali, unataka nirudi venye nilikuanga? Mama Angel, Mwende, nisikie vizuri sana. Kuanzia leo order unapata kutoka kwangu. Unasikia? Ati kile akuli kwa nyumba. How?
Imagine, ananyima brother yangu chakula kwa nini wewe?
Nasema wewe ndio ulimpa, wewe ndio ulimwambia.
Mimi ilikuwa jokes. In fact, Mwende wewe ndio enemy kwa hii nyumba.
Wewe. Na ndio maana unasuffer.
But mom, uliniambia
Ukui mkubwa, unakuwa mfupi zaidi.
Nisikie.
Kwa hiyo roho yako mbaya.
Hebu enda ufanye kazi yako.
Eh, mwambie.
Na kwa hii nyumba mtu yoyote anakula, mimi ndo nanunua chakula kwa hii nyumba.
Eh.
Mimi ndo nafanya kile.
Brother yangu asijaribu kukosa chakula.
Unanisikia, Mwende?
Sawa, boss.
Haya, enda ufanye kazi yako.
Siku ingine unyime Kelly chakula utaona.
Sasa na wewe unajifanya unarukaruka hapa tu, siku nyingine unyime Kelly. Na wewe ndio ulimwambia asipee Kelly chakula.
Mimi nilikuwa jokes, governor. Sikuwa nitanyimaje brother yangu? Imagine tuko tu hivyo wawili, mbona nimnyime chakula? Huyu Mwende ndo in fact alitaka Kelly akamkataa, ndo maana anamnyima chakula.
Kutoka leo hivi tuko yako hii sijui makelele, sitaki makelele. Sawa? Mama yetu, unanisikia? Sitaki kusikia hapa sijui nani apewi chakula, sijui nani asipewi chakula. Kuanzia leo iishe. Tumeelewana?
Na Mwende afutwe kazi. Mbona yeye anaingilia maneno ya familia?
Hakuna mahali Mwende anaenda, wewe ndio ulimwambia. Hakuna mahali Mwende anaenda.
Si mimi nilikuwa jokes, governor. Kwani nyinyi mjuangi jokes nyinyi?
Na ndio nimekuambia usijaribu kuniraisia voice sahi.
Hii Kenya sasa haitaki mtu ako serious.
Usijaribu kuniraisia voice hata kidogo.
Mimi si raise voice, mimi venye nimeumbwa hivyo na sauti ya juu, governor.
Ah, na basi na mimi ndio nakwambia hakuna mahali Mwende anaenda na sitaki kusikia hii kitu tena.
Na umpatie warning, siku nyingine usijaribu kunyima brother yangu chakula na hiyo kiuno yake ndogo.
Hata toka hapa enda, unanisumbua hata hapa kichwa bure. Ai. Huyu ni mwanamke wapi huyu kusema kweli? Mwende, hebu nisaidie maji nikunywe.
Yes, boss.